Mahususi. Lengo la kwanza, mageuzi katika sekta ya afya yanalenga kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania wanapata huduma bora za afya hapa ndani. Lakini huduma hizo tunazolenga ziwe bora, tunataka ziwe ni huduma zinazoendana na matibabu ya kibingwa, lakini na matibabu yenye ubingwa ambao ni bobezi hapa hapa ndani ya taifa letu. Lakini niseme tu ndugu zangu wanahabari kwamba katika kuhakikisha sasa azma hiyo ya kuwa na wataalamu wenye ujuzi wa kutosha wa kutoa huduma bora za matibabu hapa nchini, serikali, Mheshimiwa Rais wetu ameendelea kutuongoza, kutuagiza na kusimamia kuhakikisha Wizara yangu ya Afya inajiwekea lengo mahususi la miaka 5, na lengo hilo lilianza toka mwaka 2020-21 na tunataka kuhakikisha mpaka kufika mwaka 2022-25 tuhakikishe tumeweza kusomesha wataalamu bingwa na wataalamu ambao ni wabobezi wasiopungua 300 kila mwaka wa fedha. Na wataalamu hao kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais na dhamira yake watasomeshwa kupitia mpango maalum wa ufadhili wa masomo wa serikali unaojulikana kama Samia Health Specialization Scholarship Program. Kwa hiyo huo ni mpango wetu wa ndani, na iko mipango mingine ambayo inahusisha pia scholarship kutoka kwenye mataifa mengine, lakini na sisi tulisema ni lazima tujitizame wenyewe, tujisimamie wenyewe, na Mheshimiwa Rais aliamua kuweka hiyo dhamira na akaanzisha huu mpango maalum kabisa chini yake, chini ya serikali yake, ndani ya wizara yetu ya afya. Na hiyo inadhihirisha kabisa ule usemi wa kwamba usitegemee cha jirani ama cha ndugu, ni lazima utegemee kile ambacho ni cha kwako. Sasa jitihada hizi zinalenga kuimarisha upatikanaji kama nilivyosema mwanzo wa huduma bora za afya, lakini kikubwa hapa matokeo yake chanya itakuwa pia ni kupunguza sana rufaa za matibabu nje ya nchi, na hivyo pia kupunguza gharama za serikali kugharamia wananchi, kugharamia Watanzania ambao labda wangetakiwa kwenda kupata huduma hizo za kibingwa na za kibobezi kwenye mataifa mengine. Lakini liko lengo jingine mahususi kabisa tunalolenga katika mpango huu unaoongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini kupitia kwenye wizara yangu ya afya, ni kuhakikisha kabisa tunavutia tiba utalii. Mmeona ni yako mataifa yameendelea na yameweza kuingiza fedha nyingi sana za kigeni kupitia utalii wa tiba. Kwa mfano kama India, nafahamu ulimwengu mzima ukizungumza tiba za kibobezi, watu wote wanafikiria nchi kama ya India. Lakini na sisi tumesema kama Tanzania hatuwezi kupitwa na hizo fursa. Na kadiri tunavyoendelea kujipima kwenye sekta ya afya, tunaona uwezo wetu wa kufanya hayo unazidi kuimarika. Na tunamshukuru Mheshimiwa Rais katika kipindi hiki kifupi cha miaka mitatu minne, miundombinu ya majengo lakini na vifaa tiba vyenye ubora wa standard za kimataifa kwa sasa hivi tayari viko katika hospitali zetu za rufaa za mikoa, lakini hospitali zetu za rufaa za kanda, lakini taasisi zetu kuu ambazo zinatoa tiba na zimefanya specialization katika maeneo fulani fulani, lakini hospitali yetu kuu ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunakwenda vizuri. Kwa hiyo huu mpango wa scholarship tukiendelea kusimamia vizuri, lengo letu jingine ambalo tunataraji baada ya muda mfupi sana, na tumeshaanza kuona matokeo chanya kwenye eneo hili, ni kuvutia Tiba utalii. Na mwishoni mwa mwaka huu nadhani tutapata nafasi ya kutoa taarifa ni kwa kiasi gani hawa mabingwa wetu hawa wabobezi na mabingwa hawa ambao wameshawezeshwa kutoa tiba zenye ubora wameweza kufanya kazi kiasi gani ambacho kimeweza kuingiza wahitaji wa tiba kutoka kwenye mataifa mengine kuja kutibiwa ndani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, kwa mwaka huu wa fedha wa 2024/25 serikali yetu sasa kupitia Wizara ya Afya imefanikiwa kutenga tena fedha zenye jumla ya thamani ya fedha za Kitanzania bilioni 14 kwa lengo hilo la usomeshaji kwenye ubingwa na ubobezi wa madaktari wetu, ikilinganishwa na mwaka wa fedha wa 2023/24 fedha iliyotengwa ilikuwa ni bilioni 10.95. Sasa hapa mnaona dhamira ya Mheshimiwa Rais inavyoendelea kujidhihirisha. Ukilinganisha bajeti ya 2023/24 na bajeti ya 2024/25, unaona pale kuna ongezeko la takriban kama bilioni 3.05 na ni ongezeko la asilimia 28 la kuhakikisha kwamba programu hii inaendelea kufanikiwa, inawezeshwa na inatoa matunda chanya kama nilivyosema, yale malengo makuu matatu tuliyosema mwanzo, lakini na malengo yale mengine shirikishi ambayo yanatakiwa yafikiwe kwenye sekta ya afya. Sasa niseme tu kwamba fedha hizi zilizotengwa kwa mwaka wa fedha 2024/25 zitatumika kugharamia mafunzo kwa wataalamu 544 kwa mafunzo ya ubingwa lakini na ubingwa bobezi, pamoja na wataalamu wengine kama 47 ambao watafanyiwa mafunzo hayo kwa utaratibu wa seti. Lakini mpaka sasa wataalamu 829 wanaendelea na masomo ya ubingwa na ubobezi katika vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, na wataendelea pia na wao kupatiwa ufadhili, kwa sababu hawa ndio walioanza miaka iliyotangulia, lakini tunasema wanaendelea na sisi tutaendelea kuwapa ufadhili mpaka waweze kukamilisha mafunzo yao. Ndugu zangu wanahabari, kwa mwaka huu wa fedha 2024/25 tulipotoa tangazo la kualika wale wenye nia ya kufaidika na mpango huu, wizara ilipokea jumla ya maombi ya ufadhili 948 kwa nchi nzima, kwa sababu ufadhili huu unaenda kwa nchi nzima. Lakini kati ya waombaji hao jinsia ya kike walikuwa 353, na hiyo ukiangalia kwa uwiano wake ilikuwa ni sawa na asilimia 37. Lakini jinsia ya kiume walikuwa waombaji 595 sawa na asilimia 63. Sasa ukichukua waombaji wote hao 548 niliowasema, waombaji 771 wao ndo walikidhi vigezo vya kufadhiliwa, na waliochaguliwa kwa ajili ya ufadhili sasa wakawa ni 544 sawa na asilimia 71 ya waombaji waliokidhi vigezo. Kwa hiyo kulikuwa na waombaji wa jumla, kukawa na kundi la waliokidhi vigezo na kukawa na kundi ambao wakaweza kufanikiwa kupata ufadhili huo. Sasa hapa kwa kweli kuna kila sababu ya kuendelea kutoa wito kwa wataalamu wetu wa kike kujitokeza kufaidika na mpango huu, kwa sababu unaona idadi ya waombaji wanawake ilikuwa ni ndogo, lakini inawezekana pia tuendelee kuhamasisha zaidi na zaidi kupitia Wizara ya Elimu watoto wa kike waweze kusoma masomo haya ya sayansi ambayo yatapelekea sasa kuwa na wataalamu kwenye kada ya afya ambao huko mbele kadiri tunavyoendelea kusogea Na wao wataendelea kufaidika na mpango huu maalum wa serikali. Sasa niseme tu kati ya waombaji hao 544 ambao tumesema ndio walioweza kupata fursa na nafasi hii kwa mwaka huu wa fedha, waliochaguliwa na kupata ufadhili. Sasa katika hao jinsia ya kiume ni 338 sawa na asilimia 62, na jinsia ya kike ni 206 sawa na asilimia 38. Na watumishi waliopata nafasi ya kuchaguliwa kwa ufadhili katika vyuo vya ndani ya nchi, kwa sababu hao idadi hiyo kuna watakaobaki ndani ya nchi na kuna wengine tutakwenda kuwasomesha kwenye vyuo vya nje ya nchi. Kwa hiyo wanaobaki ndani watakuwa 517 watasoma katika vyuo vya ndani na ni asilimia 95, lakini 27 kama asilimia 5 tunawapeleka nje kwa mpango maalum wa kimkakati wa kuwasomesha. Kwa hiyo kwa takwimu hizi kumekuwa na ongezeko la kufadhili watumishi ama wanufaika wanaomba kusomeshwa na serikali toka tulipoanza kutoka asilimia 56 kwa mwaka 2022-2023, lakini sasa tumeweza kufika asilimia 71 kwa mwaka 2024-2025. Sasa na hapa ni lazima tuseme serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuona umuhimu wa uwekezaji katika sekta ya afya kwa mpango huu, kwa kipindi hiki kifupi tu umeshatumia zaidi ya fedha za Tanzania bilioni 30.95 zimeshakwisha kutumika kwenye mpango huu. Na fedha hizi kwa kweli zimeweza kuendeleza hao wataalam bingwa na wataalam bobezi katika sekta hiyo ya afya ndani ya taifa letu.